Wa kata ya Ndalambo, karibu sana. Twende twende tumsindikize. Twende twende. Shangwe na vigelegele. Asante, asante, asante sana. Wanasema wavimbe wapasuke, kama wapo, lakini wavimbe wapasuke. Flavian Sichizya mwalimu ndio diwani wa kata ya Ndalambo mpaka 2020. Sana mheshimiwa.
CCM oye! Ndalambo oye! Momba oye! Mheshimiwa mgeni rasmi na mwenyekiti wa CCM wilaya ya Momba, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ya Momba, waheshimiwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Momba, lakini pia na mkoa wetu wa Songwe, ndugu viongozi wa serikali katika kada mbalimbali, ndugu wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika kata yetu ya Ndalambo na wilaya ya Momba, ndugu wananchi wa Ndalambo na kata jirani, lakini pia na maeneo mengine huko Tunduma na sehemu zingine, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumekombolewa. Asante sana. Kwa jina mnanifahamu. Kwa sasa naitwa Mheshimiwa Flavian Sichizya, diwani wa kata ya Ndalambo. Hakuna ubishi. Napenda kuchukua nafasi hii kwanza kuwashukuru viongozi waliokubali kuja kuungana na sisi katika sherehe hii. Asanteni sana viongozi wangu. Lakini pili, namshukuru Mungu aliyetufikisha siku hii ya leo ya tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2018. Ni wengi wameshindwa kufika siku hii ya leo. Kwa hiyo sisi tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyetufikisha tarehe hii na aliyetufikisha kwenye viwanja hivi kwa ajili ya kuadhimisha sherehe hizi za kuapishwa diwani wenu. Wengi walikuwa wanasema hajaapishwa, amefukuzwa, amefukuzwa. Sichizya hawezi kufukuzwa. Unapomwona Sichizya ni wa kufukuzwa huyo.
Labda niseme tu kwamba mwaka jana mwezi Novemba tulikuwa na uchaguzi. Nipende kuwashukuru wananchi wote wa kata ya Ndalambo kwa kukiamini chama chetu cha Mapinduzi, kwa kunichagua mimi kuwa diwani wa kata ya Ndalambo. Na washukuru wananchi wote wa kata ya Ndalambo. Nasema asanteni sana, sina cha kuwalipa, lakini Mungu ndiye atakayewalipa. Na mimi nasema ninalo deni kubwa la kuwatumikieni ndugu zangu wananchi wa kata ya Ndalambo, lakini pia halmashauri yetu ya wilaya ya Momba. Hicho ndicho nitakachowalipa, kuwatumikia. Na niseme kwamba nawashukuru hata wale ambao hawakunipa kura, kwa sababu walitimiza demokrasia. Lakini niwaombe sasa wote tuungane, tuwe kitu kimoja, tufanye kazi, tulete maendeleo katika kata yetu ya Ndalambo. Hakuna ubaguzi. Maendeleo hayabagui chama, maendeleo hayabagui rangi wala dini wala kabila. Sisi wote ni wana Ndalambo, tunatakiwa tufanye maendeleo. Nikasikia eti wengine wanasema sisi hatuwezi kumpa ushirikiano Chizi. Wengine tena ni viongozi wenye vitu vya vitongoji. Mimi nitajiuzuru. Nikasema wanasubiri nini kuandika barua? Waandike haraka, wasije wakatukwamisha tutakapoanza kufanya maendeleo. Na wengine ni wenye vitu vya vijiji, ni mambo ya ajabu sana, na wote nawajua. Na wengine ni watumishi wa serikali, hawataki wananchi wa Ndalambo mpate maendeleo. Wanatufaa hao, wanatufaa hao. Leo siwezi kusema sana, ila nasema nawajua. Wametuharibia kata ya Ndalambo kwa muda wa miaka 7. Tunataka tuisafishe, tusafishe kata yetu ya Ndalambo iwe safi, tufanye maendeleo. Wale ambao hawataki tufanye maendeleo watupishe,
Watoke.
Wawahi mapema. Labda niseme tu kwamba ninakishukuru chama changu cha Mapinduzi Ninakishukuru chama chetu cha Mapinduzi kwa kuniteua mimi kuwa mgombea wa udiwani katika uchaguzi mdogo uliofanyika mwaka jana. Nawashukuru sana, nawaheshimu sana. Na nilikuwa nasema mimi ni mashine kubwa ya injini mbili, na niwaambie leo, mlikuwa hamjui maana ya injini mbili. Sasa leo nataka niwaeleze injini mbili maana yake nini. Injini mbili maana yake ni chama na serikali, tunafanya kazi pamoja kuwatumikieni ninyi wananchi, kuwaletea maendeleo. Sasa ole wako wewe utakayejifanya kwa namna yoyote kutupinga, umekwisha. Ole wako. Chama cha Mapinduzi kazi yake ni kujenga serikali imara, kuwaletea wananchi maendeleo kwa kupitia sera zake. Alafu wewe uanze kutubabaisha, hatutakuacha salama. Tumeshaapishwa, nimekwisha apishwa, sio Sichizya yule mliokuwa mnamfahamu. Wengine wanasema tutamjengea Sichizya mazingira magumu ashindwe kufanya kazi.
Washindwe wenyewe.
CCM oye! Ndalambo oye! Lakini naomba nichukue nafasi hii kumshukuru mama. Naomba usimame mama. Naomba mama uongee, uwashukuru wananchi hawa wa Ndalambo, kwa sababu sasa hawa wote ni watoto wako.
Mimi nawashukuru wananchi wote wa Ndalambo kwa kumchagua Flavian Sichizya. Hamkukosea, yaani Mungu aliwafunulia kwamba mchague Sichizya kwa maendeleo. Na akina mama wote tushikamane, hata wote tawazana pinzani nao tushikamane, tuwe kitu kimoja. Sasa hivi tuingie mashambani, mambo ya malumbano tuache.
CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, ninaomba niseme neno moja. Akina mama ni jeshi kubwa, ndio mliotuzaa na ndio mnaotulea
Na ndio tunaolia.
kipindi chote cha kampeni mpaka leo hii tumefika hapa ni kwa sababu yenu nyinyi akina mama. Mimi nimesimama hapa napendeza ni kwa sababu yenu. Kwa hiyo akina mama, sitawaangusha.
Lakini pia vijana sitawasahau, lakini wazee wangu wale sitawasahau. Ndugu zangu, uchaguzi sasa umekwisha. Tuungane tuwe kitu kimoja, tulete maendeleo. Kata yetu hii ina changamoto nyingi. Kama mnavyojua, kata yetu ilikuwa mikononi mwa wapinzani miaka 7. Kwa kipindi chote cha miaka 7 hakuna kilichofanyika. Ni kuonyesha tu vidole basi. Sasa hivi mtashiba vidole? Vidole vitaleta maji? Vidole vitajenga zahanati? Vidole vitajenga shule? Kwenye kampeni zetu tulinadi sera za Chama cha Mapinduzi. Tulisema mengi ambayo tuliwaahidi tutawafanyia wananchi wa kata ya Ndalambo. Tulisema mambo mengi sana, lakini nawaambia yote tutayafanya. Wale walishindwa, sisi tutafanya. Ninayo jembe liko hapa. Lakini niseme kwamba maendeleo ya Ndalambo yataletwa na wana Ndalambo kwa kushirikiana. Hatuwezi tukakaa tu eti kusubiri serikali ituletee alafu sisi tumekaa tu, haiwezekani. Mimi leo natamka kwamba nitashirikisha wananchi wote wa Ndalambo, lakini pia serikali na wadau mbalimbali katika kuleta maendeleo ya kata ya Ndalambo. Kwa hiyo naomba wananchi wa Ndalambo wote muwe tayari kuchangia maendeleo ya kata yetu. Na mimi nasema, mimi leo ni diwani wa watu wote. Uwe mwana CCM, uwe Chadema, uwe Kafu, uwe huna chama chochote, diwani wako ni mimi. Yale yote ambayo yalitokea huko nyuma, tofauti zote zilizokuwepo huko nyuma, leo naomba tuzifute. Tuanze ukurasa mpya, na ukurasa huo ni wa mshikamano na maendeleo. Na mimi nasema ukiwa na shida yoyote, karibu. Usije ukasema kwa sababu wewe ni Chadema basi huwezi kuja. Karibu, njoo, nitakusaidia, nitakusaidia. Maana wao walikuwa wanatubagua. Ukiwa na shida ukienda, anasema wewe ni chama gani? Sisi nenda huko huko kwa Chama cha Mapinduzi. Hatuna ubaguzi wa namna hiyo. Sisi ni hapa kazi tu. Ndio kauli mbiu tunayokwenda nayo kwenye utawala huu wa awamu ya 5 wa Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Ndio kauli yetu hiyo.
Tuna kauli nyingine hapa, kazi tu. Na mimi nasema nataka nifanye kazi kwa muda mfupi huu, niwatumikieni wananchi kwa nguvu zangu zote. Nimejitoa muhanga.
Hapana mzee, sio muda mfupi, ni muda mrefu tu.
Kama mtaniongeza ni nyinyi, lakini mimi nasema nataka nifanye kazi ambayo wapinzani wakina Silinde walishindwa kufanya kwa miaka 7. Mimi nataka nifanye kwa miaka 2. Mko tayari kuniunga mkono wananchi wa Ndalambo? Mko tayari kuchangia maendeleo ya kata yetu? Naomba mniunge mkono kama alivyosema mama yangu hapa, mwenyekiti wa UWT wilaya. Niunge mkono. Asante. Ninashukuru sana ndugu zangu kwa haya machache niliyosema, kutokana na muda wetu umetutupa sana mkono. Ninaomba niseme asanteni sana kwa kunisikiliza. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.